Kwa kawaida maeneo haya ya burudani watu hufurika haswa ifikapo mwisho wa wiki. Lakini kwa sasa wateja wanazidi kupungua kutokana na suala la virusi vya korona. Ila kuna maeneo ambayo washiriki wa mvinyo walifika kubisha hodi. Hata hivyo, baadhi ya maeneo yameweka mikakati kuwepo kwa maji na sabuni kuhakikisha wateja wananawa mikono wanapoingia.
Hawa watu wa 1824 wamejipanga vizuri sana. Unaona maji iko pale, unanawa, ukitoka pale unapimwa, eh?
Vilevile, wamiliki wa sehemu hizi itabidi wamebaini idadi ya watu wanaofika katika sehemu hizo ili kutathmini kama wataacha nafasi inayoshauriwa baina ya watu.
Hiyo mambo inafaa sana kulingana na ile ugonjwa venye inakaribia kuwa Kenya. Hiyo maneno tunafaa kuielekeza kila mtu mahali yako awe anaoga mikono.
Hatungependa hii ugonjwa iendelee, lakini tungeomba kama itakuwa tungeongezewa masaa tuwe iwe kama saa 3 ama saa 4 hapo. Maanake unajua watu wanaanza kukunywa pombe kutoka 5. Sasa tukifunga kama 7 watu watakuwa wamekaa only 1 hour.
Gavana wa kaunti ya Tana River, Godhana, ameamrisha maeneo ya burudani katika kaunti yake kufungwa ifikapo saa 1:30 kuanzia siku ya leo kama njia moja ya kukabiliana na virusi vya korona.
Sisi kama wananchi wa Tana, kwa sababu ya coronavirus, tuwe macho, lakini vile vile tuache taharuki na uenezaji wa habari za kuleta utata na vitisho.
Katika kaunti ya Migori, waumini wa kanisa la SDA walifika kanisani kwa wingi, huku akisema kuwa walifika hapa kuliombea taifa. Aidha, suala la usalama wao likawashangaza wengi.
The attendance is 100%. The church is full to the brim. We have even visitors here. People who have been passing, when they realize that people are praying here, they have also come in so that they can also pray with the entire world on this issue of the pandemic that have befelt the entire nation. And I want to tell you that the only place where you can find the solace is the only church.
Muungano wa wamiliki wa maeneo ya burudani waliokutana katika kaunti ya Nakuru umesisitiza kwamba unaunga mkono hatua ya serikali, huku akiwahimiza wote kuhakikisha wanadumisha usafi katika maeneo hayo. Kimani Githuku, K24, Wikendi.